Okay, habari. Sasa hebu tuendelee kwanza somo letu la ubuyu wa Zanzibar. Sema kuna kipande ambacho ni cha wanafunzi tu, ndio hichi ambacho tunafuata jinsi gani ya kuweza kuweka ubuyu wako ile bando na baadaye uweze kutengua tengua. Kwa maana ukishakoroga tayari, hakikisha hii hatua imeshakoroga na ndando lako lile ndio unaweka mafuta ndani yake, kwa maana unapakaza mafuta. Lengo la kupakaza ni kwa ubuyu wako lisije ukaganda kule chini. Kwa inabidi upakaze mafuta ya kutosha tu, kwa maana ndoo yako ya chini na pembezoni humo basi upake mafuta ambayo yatatosha. Baadaye unawekelea ubuyu wako ule ambao tayari ushauandaa, ushachanganya tayari, unahisi hapa ishafikia ukomo. Kwa hiyo inakupo hivyo. Ukishaweka ule ubuyu sasa, ubuyu wako ukishauweka tayari, inabidi kama unashindia shindia hivi ili lengo usiache space, kwa maana usiache nafasi mle ndani. Ukishaweka hivyo, kwa maana utachanganya changanya vizuri, utakandamiza kandamiza kwa kutumia mwiko wako. Wengine unakuta wanagonga gonga lile ndoo, wanachukua ile ndoo wanapiga piga hivi chini ili kuweka msawazo, kwa maana zile mbegu zisiachane nafasi sana mle ndani. Zikishakuwa hivi basi unakuta baadaye inatoka tu kama bonge fulani hivi lishaiva tayari. Kwa maana baada ya masaa 12, wengine wanachagadi siku moja. Kwa hiyo unaweza kuweka masaa 12 kama hivyo. Kwa ishakuwa tayari, ushatenga tenga vile, unafunika fresh, unaacha masaa 12. Baadaye ukienda kulitoa basi inatoka kiurahisi kwa sababu inakuwa tayari ushapaka mafuta. Kwa hiyo hivyo wengine wanafanya, nimekwambia njia mbili, wengine wanashindilia na mwiko hivi, wengine wanaweka katika ndoo kama hivi hapa. Utaona jinsi gani ya kuweza kushindia shindia, kwa maana waligonga gonga lile ndoo. Lengo ni kuweka tu msawazo wa zile mbegu zako pamoja na rojo rojo lako lile liweze kuwa na mvuto fulani, muonekano fulani. Baadaye ukilitoa hivi inakuwa kitu wow, yani inakuwa vizuri sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kufanya, kwa maana unapaswa kuzingatia hatua zote. Hii kipande hakipo kule YouTube, kwa maana hakipo public, ni kwa ajili ya wanafunzi tu specialized one. Kwa hiyo ipo hivyo, yani kwamba unapaswa kuzingatia hatua ili ubuyu wako uweze kutoka vizuri. Na utafanya hivyo, utaacha kwa masaa 12 au lisaa au masaa 24 hivi, baadaye ukaenda kutoa. Ila kadri utakapokuwa mzoefu unaweza kutoa chini ya masaa hayo. Twende pamoja, kama huja subscribe na kwamba uweze kusubscribe. Asante, ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende pamoja, ujasiriamali unalipa. Asante.
Hiyo out of camera hiyo.